Kigezo kikubwa kimojawapo kitakachoweza kuipelekea nchi yetu kwenye uchumi wa kati ni elimu, na serikali imeweka msisitizo mkubwa kabisa katika elimu. Bajeti ya Wizara ya Elimu inaendelea kuongezeka, lakini pia kuongeza ushirikiano ambao upo kati ya serikali na sekta binafsi. Kama ambavyo unafahamu, sekta binafsi inatoa mchango mkubwa pia katika masuala ya elimu. Ili kuingia katika uchumi wa viwanda, inabidi tujikite zaidi katika masuala masomo ya sayansi, masomo ya ubunifu, masomo ya ujasiriamali ambayo yanatakiwa yaanze katika ngazi ya chini. Kwa hivyo aidha ni shule iko sekta binafsi au shule iko serikali, inatakiwa ijikite katika kujenga watoto wetu waweze kuwa wabunifu, waweze kuuliza maswali, sio tu ile swala la kuclaim, kwa sababu sasa hivi dunia imebadilika. Sasa hivi kuna taaluma zingine au niseme kazi zingine zimeingia kwenye market ambazo hazikuwepo huko zamani, ambapo shule nyingi sasa hivi inabidi tubadilishe mitaala yetu ili kuendana na wakati.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.